Kutokana na kile walichokiona katika filamu kwa miaka mingi, watu wengi wakisikia neno mercenary, moja kwa moja wanadhani ni watu fulani wenye mafunzo ya hali ya juu katika kupigana na kutumia silaha ambao hutumwa kwenda kuua mtu au kikundi fulani cha watu. Wengine hudhani ni kundi la watu wenye ujuzi katika masuala ya vita ambao hutumwa kufanya mission nyeusi, yaani zisizo halali. Hii si kwa watazamaji wa filamu tu, ni hoja halisi ambayo hata vikundi vingi vya masenari wanaitambua. Kutokana na hilo, makampuni mengi ya masenari yamelazimika kutumia majina mengine ili kuwafanya wateja wao kuendelea kuwatumia, na hapa ndipo majina kama private military, private security au private military providers yamekuwa yakitumika kwa wingi. Lakini ukweli ni kwamba endapo kuna utofauti wowote kati ya makampuni haya na masinari, basi mstari unaowatenganisha ni mdogo sana, na kama ujuavyo Bongo Fasta tuko kikazi zaidi, hivyo video yetu itanyosha maelezo ya moja kwa moja kuhusu masinari. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu Emmanuel na mimi ni Justin Shedi. Sasa twende kazi. Bongo Fasta tuna uzoefu wa muda mrefu sana katika hizi kazi, na uzoefu huu unatufanya tutambue kuwa si kila mtu anaelewa kinachozungumziwa, na hilo linanipa mimi Justin Shedi wajibu wa kukueleza masinari ni kitu gani. Yawezekana ulikuwa na idea tayari au unafahamu, lakini kuelewa zaidi si vibaya. Kwa mujibu wa article namba 47 ya Geneva Convention, yaani azimio la Geneva, walipokuwa wakifanya makubaliano fulani kuhusu vita, walitoa sifa zifuatazo ambazo mtu akiwa nazo, basi huyo anakidhi vigezo vya kuitwa mercenary. Kwanza kabisa, mercenary ni mtu mwenye ujuzi wa kivita, yaani amepitia mafunzo ya kijeshi, lakini si lazima awe amefundishwa na jeshi la nchi fulani. Sifa ya pili ya mercenary ni kuingia katika mgogoro unaohusisha kupigana ambao yeye hahusiani na upande wowote, yaani anaweza asiwe hata raia wa nchi hizi mbili zinazogombana. Sasa unaweza niuliza, je, kama hahusiani na nchi hizi mbili, kwa nini aingie vitani? Hapa ndipo tunapata sifa kubwa nyingine ya mercenary, fedha. Wanajeshi wengi huenda vitani kutetea maslahi ya kisiasa pamoja na mataifa yao, lakini mercenary huenda vitani kwa maslahi yake mwenyewe, yaani fedha au faida nyingine alizoahidiwa na upande anaoshirikiana nao. Na jambo la mwisho la muhimu, mtu huyu au kikundi hiki hakiingii katika vita ya mataifa mawili kwa kutumwa na taifa lililotokea. Hivyo kama China na Marekani wanapigana, mercenary kutoka Tanzania anaweza kuhusika akiwa upande wa China, lakini hii haimaanishi Tanzania imemtuma au yupo katika vita hiyo akiwakilisha Tanzania. Inawezekana masikioni mwako inasikika kama jambo fulani la fahari, lakini naomba utambue kuwa uwanja wa vita una sheria nyingi sana ambazo zinawalinda wanajeshi pindi mambo yanapokwenda mrama. Na kwa bahati mbaya sana, maazimio kama ya Geneva na mikutano mingine ya Umoja wa Mataifa imekuwa ikipitisha sheria ambazo haziwanufaishi masinari. Moja ya sheria hizi ni kutomtambua masinari kama mpiganaji halali katika vita. Lakini pia hata inapotokea wamekamatwa, masinari ana kibarua kizito sana, kwani wanajeshi halali wa jeshi la taifa fulani anapokamatwa huweza kuwekwa gerezani kama prisoner of war, yaani mfungwa wa kivita. Lakini masinari yeye hakidhi vigezo vya kuwa mfungwa wa kivita, hivyo anapokamatwa na nchi husika anatakiwa kushtakiwa kama mhalifu tu aliyeingia nchi ya watu na kufanya vurugu. Nitakupa mfano mmoja. Mwaka 1975 Angola kulikuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe. Baada ya nchi hiyo kupata uhuru, kulikuwa na mpambano wa madaraka kati ya pande mbili ambazo mwanzo zilikuwa zikipambana na wakoloni, na sasa baada ya wakoloni kuondoka, pande hizi mbili zenye mtazamo tofauti, yaani wa kijamaa na kibepari, zote zilikuwa zinataka kuongoza nchi, na hapo ndipo kila upande ukaanza kupambana na upande mwingine. Pande hizi mbili ilikuwa ni chama kilichopinga ujamaa kilichoitwa National Union for the Total Independence of Angola, kwa kifupi UNITA, ambacho pia kilikuwa na sera zinazofanana na chama kingine cha National Liberation Front of Angola, kifupi FNLA. Na katika upande wa pili kulikuwa na chama cha People's Movement for the Liberation of Angola, kifupi MPLA, kilichokuwa kikisapoti sana ujamaa. Sasa chama cha NFLA walileta masenari kutoka nchi za kimagharibi, lakini kwa bahati mbaya baadhi walikamatwa na wapiganaji wa chama cha MPLA, na kwa kuwa hakuna sheria za kivita zinazowatetea masenari hawa, walipelekwa mahakamani kama wahalifu walioingia nchini humo kufanya vurugu. Kesi yao ilianza tarehe 11 mpaka tarehe 16 Juni mwaka 1976, na masenari hao walikutwa na mazito.
Waliobahatika walifungwa vifungo virefu kuanzia miaka 16 mpaka 30, na masenari wanne walichapwa risasi hadharani. Yawezekana ukahisi hiki ni kisa kimoja tu cha uwepo wa masenari barani Afrika, lakini ukweli ni kwamba katika historia ya Afrika na vita mbalimbali zilizotokea kuna ushahidi mwingi wa matumizi ya masenari. Baada ya kusema hilo, wache tutazame kuhusu visa kadhaa vya masenari katika ardhi ya Alkebulan. Hebu subiri kidogo, kuna mtu anaweza jiuliza, Alkebulan ni nini? Ni jina linalodaiwa kuwa halisi la bara hili tunaloliita Afrika. Ukitaka kujua zaidi jina Afrika lilipatikanaje, basi unaweza kutazama video hiyo hapa hapa Bongo Fasta. Okay, tuendelee na masenari. Inaaminika baadhi ya masenari wa zamani zaidi walitokea Afrika, katika nchi ya Misri, katika utawala wa Farao aliyeitwa Ramesesi wa pili, ambaye anadaiwa kuwachukua wapiganaji zaidi ya 1000 kutoka nchi za karibu kama vile Libya na kuwatumia katika misheni zake za kijeshi. Katika tasnia ya masenari Afrika, kuna baadhi ya majina yanabaki kwenye historia kutokana na walivyoshiriki katika kazi za kimasenari. Tuanze na Mike Hoare. Huyu alikuwa mwanajeshi wa Uingereza aliyetumikia taifa lake na baadaye akahamia nchini Afrika ya Kusini. Akiwa huko akapata kazi kutoka kwa uongozi wa Katanga au Katanga State, jimbo la huko Kongo ambalo katika miaka ya 60 lilijitangaza kuwa jimbo huru. Sasa Hoare alipewa kazi ya kutengeneza kundi la makomando wanne ambao watakuwa washauri wa masuala ya kijeshi katika jimbo la Katanga. Alifanya kazi hiyo mpaka mwaka 1963 ambapo jimbo la Katanga lilirudishwa kuwa Kongo, lakini hakuondoka Kongo, kwani mwaka 1964 aliombwa na Rais Mobutu, ambaye wakati huo alikuwa jenerali jeshini, atengeneze kundi la makomando watano masenari ambao watashughulikia kikundi cha waasi kilichoitwa Simba Rebellion. Ukiachana na huko Kongo, kuna masenari wanapatikana Libya. Katika utawala wa Muammar Gaddafi, fununu za uwepo wa masenari hazikukosekana, kwani iliaminika kuwa Gaddafi aliajiri masenari zaidi ya 800 kutoka nchi za Kiarabu ambazo ziko karibu naye. Na si hilo tu, iliaminika kuwa masenari wengine walitoka nchi za Belarus na Poland. Masenari hao walikuwa na uwezo mbalimbali kama vile kurusha chopa za kivita, snipers na nafasi mbalimbali. Japo baadhi ya nchi zilikataa uwepo wa masenari nchini Libya, hili lilithibitika baada ya masenari wa kizungu kukamatwa wakati wa mwisho wa Gaddafi, na wengine walidaiwa kujaribu kumtorosha Gaddafi na familia yake wakati wa machafuko nchini humo, lakini ilishindikana. Nchi mbalimbali duniani zimeweka sheria kali sana kwa raia wake kujihusisha na vitendo vya kimasinari, na baadhi ya nchi kosa hilo linaweza kukufanya ukavuliwa uraia. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.